Giza nene la nguvu za giza lilikuwa limetanda kwenye anga la Magomeni Kilosa mkoani Morogoro, huku likiwaonea wenyeji wa eneo hilo, jambo lililopelekea Mungu kuona kilio na maombolezo yao kwa namna walivyokuwa wamefungwa. Hivyo Mungu akaamua kututuma kuondoa giza hilo na kuacha nuru ya Injili kwa wakazi hao. Tuliposikia sauti ya Mungu ya kututaka twende Magomeni Kilosa, hapo hapo tulianza maandalizi stahiki kwa kufanya uwekezaji kwenye maombi, na Mungu akasikia hivyo, kwa kila mmoja wetu akamjaza nguvu na uweza kwa ajili ya Injili. Tulipofika Kilosa Magomeni, ni dhahiri kabisa yapo mengi yalitokea, mengine yalitufurahisha na kutuchangamsha,
Nashangaa bado kuna mtu kalala, yani kasikia bado kalala kweli mpaka wakati huu. Halo, tuamke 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 jamani, tuamke. Hivi kuna mtu bado amelala kweli, yani kalala flat yani mpaka saa hii, pamoja na kuamsha kote huko. Flat kabisa namna hiyo.
hivyo yakatufanya kuwa na umoja pia mshikamano, kwani tulipata wasaa wa kubadilishana mawazo, kufurahi na kucheka kwa pamoja. Hivyo tukatengeneza bondi kubwa miongoni mwetu pasipo na unafiki. Ni ukweli usiopingika kuwa outreach ya Kilosa ilikuwa ya pekee sana.
Kwanza kabisa ninapenda kumshukuru Mungu kwa kutupatia kibali cha kuja kufanya umisheni huko Kilosa, na kwa jinsi ambavyo nimeona naweza nikasema ni kwamba ni outreach mission ambayo imekuwa ni ya tofauti sana ukilinganisha na outreach mission zingine zote ambazo nimeshawahi kuhudhuria. Kwa sababu watu wameweza kujitokeza kwa wingi wakitafuta msaada wa kimungu, na huo msaada wa kimungu si katika tu maisha ya kimwili, lakini haswa ni katika maisha yao ya kiroho, kwa sababu nimeona watu wakiwa na shauku ya kutosha ya kuweza kulisikia neno la Mungu na kuweza kuokoka. Na kitu ambacho kimenihakikishia ya kwamba hao watu walikuwa na shauku ni kwamba baada ya wao kuokoka, tulitangaza kuwa na darasa la mafundisho. Ni sehemu ambayo wamejitokeza kwa wingi sana ukilinganisha na sehemu zingine zote. Kwa hiyo katika hilo ninamshukuru Mungu sana. Lakini pia Mungu ameweza kujidhihirisha kwa namna tofauti tofauti katika mahitaji ya watu ya kimwili. Watu walikuwa wamefungwa katika miili yao, wamefungwa na magonjwa mbalimbali, shida mbalimbali zilikuwa zikiwasumbua, walikuwa wamefungwa na nguvu za giza, lakini walipokuja kwa ajili ya kupata huduma ya Yesu waliweza kuokolewa, waliweza kufunguliwa, na Yesu akatimiza kila ambacho alikisema katika Isaya ile ya 61 kwamba Roho wa Bwana alikuwa juu yake ili kuwafungua waliofungwa na kuwaweka huru walio mateka na kuwaganga waliovunjika mioyo. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa hayo makuu.
Ni dhahiri kuwa madhihirisho ya nguvu za Mungu yalitokana na namna tulivyojiwekeza kwenye maombi, huku tukiongozwa na kaka Reuben na brother Tito, kijana ambaye mkimaliza saa 1:30 kwenye maombi anaongeza dakika 20 tena za kujifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Chia Kibona,
Ndio.
ningetamani kufahamu wewe kwenye outreach mission ya Kilosa Magomeni, kipi ambacho umejifunza ambacho ni cha tofauti sana katika hii outreach mission?
Niseme tu kwamba kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya hii outreach ya Magomeni, na kiuhalisia tumeona nguvu za Mungu. Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba tunahitaji maombi sana sana, kwa sababu Ukiangalia zile siku ambazo pengine kwenye maombi tulilega na nini, kuna namna ambavyo tuliona uzito wa kazi ya Mungu, lakini ukiangalia zile siku ambazo kwa mfano siku ambayo tulikuwa na mfungo wa fellowship nzima wakati tupo kwa outreach, nadhani kuna namna fulani wingu lilikuwa kama limefunguka hivi na tukaona namna ambavyo nguvu za Mungu zinatenda. So kitu ambacho nimejifunza cha pekee ni kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya manifestation ya zile nguvu za Mungu au pengine ule uwezo wa Mungu na maombi. Kwa hiyo if I have to keep an advice, I would say ya kwamba as long as outreach is concerned, swala la prayer is a key. Nitarudia hapo kwamba as far as outreach is concerned, swala la prayer or praying, it's a key. There is no way we can break through. There is no way tutaona ule udhihirisho wa nguvu za Mungu. Hakuna namna tutaona Mungu anaokoa, anasaidia maisha ya watu kama tutakuwa wavivu kwenye swala zima la maombi. So Mungu amekuwa ni mwema katika siku zote ambazo tumekuwa mahali hapa na tumeona nguvu za Mungu. Mungu ametenda akitutumia, na katika hilo we all in all glorify God. Hatuchukui utukufu wowote, maana yeye ndiye aliyefanya na anastahili heshima na utukufu.
Giza sasa limeanguka na kuwaacha wana Magomeni huru, hasa wale waliomkiri Kristo kama Bwana na mkombozi wa maisha yao. Kaka Ivanda, ninatamani kujua unatofautishaje outreach mission ya Kilosa Magomeni na outreach mission ambazo zimewahi kufanyika hapo nyuma?
Kumekuwa na wingu la tofauti sana huku Morogoro. Tumeona watu wakifunguliwa sana. Kwa mfano, kuna mama alikuwa amefungwa kwa siku zake za kujifungua zimepitiliza sana, lakini baada ya kuombewa usiku huo huo tukapata taarifa kwamba uchungu umemshika na asubuhi yake akawa amejifungua. Ni muujiza mkubwa sana. Tumeona watu wakifunguliwa, nguvu za giza zimekuwa zikiwaachia. Tunamtukuza Bwana Yesu kwa kweli kwa hilo, na namshukuru Mungu kwa neema hii. Jina la Bwana libarikiwe.
Ni dhahiri kabisa kuwa kuonewa tena basi. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 hadi mstari wa 5, Biblia inasema, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Haleluya! Nuru sasa inaangaza kwa wana Magomeni Kilosa. Cha msingi tuendelee kuwaombea wamshike Yesu, wasije wakamwacha. Ni ukweli kuwa si tu kwamba wana Magomeni wamenufaika na uwepo wetu kwao, lakini pia viwango vyetu sasa vya kiroho vimeimarika kutokana na kwamba macho yetu yameshuhudia ishara na nguvu za Mungu zikitenda kazi kupitia sisi, kwani wagonjwa tumeshuhudia wakifunguliwa kupitia sisi, watu wakipokea wokovu na kadhalika.
Sio tu kwa ajili ya kuwatumikia watu wengine wa maeneo yale mlioenda kwamba kufunguliwa kwao, lakini zaidi hata kujiimarisha sisi wenyewe kiroho. Ni shahidi pia hata na wewe kwamba aliyetoka huku kwa hii wiki moja ambayo tumetumia huku, Amepata badiliko la tofauti sana kiroho. Ukiangalia kwa ratiba zilizokuwa zikiendelea, tumekuwa na ratiba za maombi, tumekuwa na ratiba za kufunga, kuombea ibada, ratiba ambazo kwa kawaida wewe mwenyewe binafsi ni ngumu sana kuweza kuzitekeleza. Kiasi kwamba unatoka hapa unaona kuna nguvu ya tofauti umetoka nayo, kuna viwango vya kiroho vimeongezeka. Lakini zaidi ya hapo, Mungu ni mwaminifu unapofanya utumishi kama huu, hawezi kukupungukia hata siku moja. Kwa hiyo yeyote ambaye atafanikiwa kusikiliza labda sauti hii, nimtie moyo tu kwamba asije kutamani kukosa kwa sababu yoyote kuweza kukosa mission zitakazokuja kuendelea. Na mimi hata kama ni associate, Mungu akija kunipa neema huko mbeleni nikapata nafasi ya kuhudhuria mission, siwezi nikakosa.
Amen, amen. Ninakushukuru sana kaka Evanda, nikutakie maisha mazuri, Mungu akakupatia mjori mzuri pia.
Ubarikiwe sana. Na wewe Mungu akumbuke hiyo prayer point yako.
Lakini pia tumetengeneza chemistry ya kutosha miongoni mwetu, yani tumefahamiana zaidi kama ndugu katika Kristo Yesu. Watumishi wenzangu, niwatie moyo kwamba tusiache utamaduni huu wa kupeleka habari njema ziletazo wokovu kwa Watanzania wenzetu, kwani Biblia inasema hivi kwenye Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki CASFETA MUHAS. Mungu wabariki watumishi wako. Ni mimi mjori wako Baraka Onesmo. Kumbuka kusubscribe na kushare, na Mungu akubariki.